Panty.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panty?
Si ni kazawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na mbona umeleta ya red? Kwani unajua mpaka size yake?
Nilikuwa nataka ni make unique surprise.
Unique what? Unique nini?
Unique.
Unique panty. Panty ndio kitu unique.
Uko sure hii panty ni mpya hiyo?
Eh, ni mpya.
Ni mpya.
Eh, si unaona hata iko na nini?
Mbona mkaa kama hapo na idea ya kuleta panty hapa?
Nataka tukue mabibi wawili.
Efari,
Unafanya kazi gani kwanza? Ndo uweze kumaintain mabibi wawili, unafanya kazi gani? Pesa yenye nimekuwa nikikutumia ndo ulimanage kuweka huyu mwanamke? Abu ana huyu sasa, huyu mtu umekuwa ukimlisha na pesa yangu. Nini unaniita Eva Eva, unaniita unaniambia nini?
Eva, hebu shika maji.
Anaweza ambiwa kitu na wazazi, ananipigia juu yeye yuko kazi, ananiambia iko hivi na hivi, nahitaji pesa fulani, namtumia. So nikimtumia hiyo pesa, wazazi wake wanafikiria ni anafanya. Kama kuna brother yake amekuwa shule, ni mimi nilimsponsor. Venye nilienda majuu first year, second year huyo mtoto ndo alikuwa anaingia shule, alikuwa anasoma 2 years. Ni mimi nimemsomesha, nimekuwa nikimtolea school fees, shopping, kila kitu. Yeah, nimekuwa nikiwafanyia mambo. Akiitishwa nyumbani, ananipigia simu juu yeye mwenyewe yuko kazi.
Welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming for the first time, manze naomba make sure you subscribe. So manze tumekuwa hapa last na Lucy, tulikuwa na pia na Derick. So muliona vile waliongea. So Derick aliniambia akaniambia, oh, naweza taka kuongea na Eva. So nimetafuta Eva kwanza niongee na yeye. Kuna mambo pia tunahitaji kujua before wakutane na Derick na Lucy. So before tuendelee kwanza, wacha kwanza tujue Lucy ako, yani wacha kwanza tujue Eva ako aje. Eva uko aje?
Mi niko poa. Niko poa tu.
Uko poa. Naona umeishiwa power kabisa, lakini nitaomba tu, unajua inakuanga hivyo, lakini si uelewe tu, si ndio?
Itabidi.
Na by the way, ulikuwa umekuja airport ukaniambia kwamba mtu wako anakuja kukuchukua, so mambo ikaenda kinagaubaga. So saa hii mpango wako ni upi?
Mimi saa hii kitu nafikiria kama inawezekana huyo mwanaume anirudishie vitu zangu, nikae maisha yangu kivyangu. Kwa sababu huyo mtu nimemfanyia mambo mingi sana, hata familia yao nimekuwa nikiwasaidia. Na baadaye nakuja kupata kazi amekuwa nayo hapa Kenya ni wanawake tu, hakuna kitu ingine amekuwa akifanya.
Nimesikia ukisema ulikuwa unasaidia familia yao, familia yao aje? Na uliniambia mjajuana huko, ulikuwa unawasaidia aje?
Okay, like anaweza ambiwa kitu na wazazi, ananipigia juu yeye yuko kazi, ananiambia iko hivi na hivi, nahitaji pesa fulani, namtumia. So nikimtumia hiyo pesa, wazazi wake wanafikiria ni anafanya. Kama kuna brother yake amekuwa shule, ni mimi nilimsponsor. Venye nilienda majuu first year, second year huyo mtoto ndo alikuwa anaingia shule, alikuwa anasoma 2 years. Ni mimi nimemsomesha, nimekuwa nikimtolea school fees, shopping, kila kitu. Yeah, nimekuwa nikiwafanyia mambo. Akiitishwa nyumbani, ananipigia simu juu yeye mwenyewe yuko kazi.
Eh, guy, kumbe umefanya makuu hivyo. So wandu tuseme umefunza ndugu yake mdogo ama?
Eh, ni brother yake mdogo.
Wana wazazi hawajui na wazazi hawakujui, si ndio?
Wazazi hawanijui, lakini unajua sasa yeye akiambiwa ananiambia, so nikifanya wazazi wake wanafikiria ni yeye anafanya. So far hata sijui kama wazazi wanajua kama hana kazi. Lakini mi najua hana kazi na ni mimi nimekuwa nikimlisha. Hata pesa amekuwa akitumia wazazi wake ni mimi nimekuwa nikifanya. Tukajengea hadi mamake, tukasomesha brother yake. Nimekuwa nikimfanyia mambo mingi.
Oh, sasa tuseme mpaka umejengea wazazi wake?
Yeah, nimekuwa nikimpea pesa najengea wazazi wake juu ya ile kufunika tu aibu.
Eva, umefanya kazi nzuri sana. Shida ni unakosewa sasa, unajua hapo sasa ndo mimi hata na feel lakini poleni sana. Pole.
Asante.
So najua nilikutana na Derick akaniambia kwamba angetaka kukulose, yani anakupenda tu sana, so mpaka amekupea priority akasema ya kwamba huu kuwe bibi wa kwanza, alafu huyu mwingine anasema sasa hana shida kabisa, yeye anaweza kubali huku bibi wa kwanza kabisa, wewe umuongoze. Hivyo ndo aliniambia nikikutana naye.
Sasa mimi nitakuwaje bibi wa kwanza nikiwa nawalisha na bibi yake na wote hawako kazi? Eh, mimi siwezi kubali. Kitu nataka tu anirudishie pesa yangu. Vitu zenye tumetafuta na yeye, hiyo pesa nimekuwa nikimtumia vitu zenye amekuwa akifanya, hiyo ni pesa yangu.
So kama ni nyumba amejenga nini nini, kila kitu yangu anirudishie, akae maisha yake na mwanamke wake. Eh.
Na nikuulize, huyu Derick akiamua ya kwamba anataka kuachana na Lucy, aseme sasa nimeacha mambo mingi, wacha tu ning'ang'ane na wewe. Hapo unaonaje?
Mi ashanisaliti, siwezi mtrust tena. Na sitaki maneno yake tena.
Huwezi mkubali kabisa hata akikataa Lucy?
Sitaki na siwezi. Akae tu na Lucy, alichagua Lucy wa family, so mi sitaki.
Ehe, makuu makuu. Ulisema upande wake sister na brothers ndo wanajua kwamba mna date na yeye.
Eh, kuna sisters wake, brother yake mmoja, sisters wawili hivi wanajua tuna date na yeye.
Na huyu jamaa amekupea gift maybe juu hata nilishangaa sana akisema ati anataka kukuwa unique, akaleta panti pale wakiwa na Lucy, akaleta maji nusu kwa chupa. So nilisikia akisema anataka kuwa unique. Huyu jamaa amekupea gift hapo nyuma?
Sasa ananipea gift akiwa na nini na hajakuwa kazi. Time nilikuwa Kenya last tulikuwa tuna hustle na yeye, so hakuna kitu angenipea. Sisi wote tulikuwa tuna provide. Sasa tangu niende yeye alirelax, alisettle, akaacha kufanya kazi, akaacha kuhustle. So mi hakuna gift ashainipea.
Oh, sasa tuseme hii ndio first time yake maybe kukugift na amekugift wakiwa na mwanamke mwingine.
In fact, eh.
Wah, guys, inasikia vile mnasikia hii story vile inaenda. So huyu jamaa hajai gift nani? Evalyne, so hii ndio first time yake kumgift. Mliona walikuja na idea ati wanataka kuwa unique, wakaleta panti ya red, oh, maji ilikuwa nusu chupa, tukawaambia wakunywe, waonje kidogo ndo Eva pia akunywe kama ni baraka, sababu huwezi leta maji nusu chupa alafu force mtu akunywe. Hiyo inakuanga wrong. So mimi sijaelewa ni nini maana ya hiyo maji na panti, kwani si wangeleta hata red ama anajua wewe unapenda red sana.
Sasa anajuaje kama napenda red na yeye mwenyewe hakuna kitu ashainibuyia? Hiyo ilikuwa mipango yao, mi sijui walikuwa wamepanga aje. Eh.
Nyuma ya hiyo maneno sisi hatuwezi jua, lakini sasa unajua alinituma akaniambia niongee na wewe kidogo. Vile utakuwa umeamua pia yeye ajue kama umeamua vipi. Na mpango wako ilikuwa ukuje uliniambia ukifika mlikuwa mpanga kuenda kwa wazazi, si ndio?
Tulikuwa tuenda hadi kwa wazazi.
Na upande wako kuna maybe sister, brother na maybe ango yako anajua kwamba mna date na Derick?
Upande wa kwangu sister yangu tu ndo wanajua tuna date, lakini bado si hawamjui, hawajamuona.
Oh, wanajua kwamba uko na bwana anaitwa Derick vile uko majuu, lakini hawamjui sura ama hawajaionana naye.
Eh, sasa nilikuwa nimewaahidi nikirudi Kenya tuende kwa wazazi wake, ndo sasa tukikuja back tuende kwetu sasa waonane na wazazi wangu na brothers zangu na sisters zangu.
Sasa mambo imeenda kinagaubaga. Ulikuwa umekuja sasa, tuseme officially ulikuwa umekuja kusalimia mtu wako, si ndio?
Eh, nilikuwa nimekuja kumsalimia.
So umepanga tena ulikuja kusalimiana alafu utarudi kazi?
Eh, lazima nitarudi kazi. Eh.
Ni vizuri. So mi nilitumwa na Derick aweze kujua umeamua vipi. So nimejua upande wako vile kuko, hata nimejua mambo ingine. So ni vizuri pia aliniambia nimutafute. So wacha nimtafute na Lucy pia usikie, muongee, muelewane, aenda akijua umempea jibu gani, si ndio?
It's okay.
Yeah, so in the meantime guys, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wacha nitafute huyu Derick, nitafute na Lucy sababu alirequest akasema, oya, tafadhali jaribu kuongea na Evalyne. Ni mtu unapenda sana, ningependa sana asiniache, amekuwa akinisupport sana. Hata alikuwa amesema wewe ndio umemshikilia kwa maisha yake, umemshikilia sana, ni kama umekuwa ukimtumia pesa sana.
Eh, nimekuwa nikimtumia pesa kutoka kukula, kila kitu ni mimi nimekuwa nikimtumia pesa. Hata kwa familia yao sidhani kama kuna mtu mwingine anafanya kazi. So mi natumia wazazi wangu, namtumia na pesa yenye namtumia na make sure amegawanisha ametuma kwao. Na sasa unaona anapata nguvu tena ya kutafuta mwanamke mwingine.
So bad. So guys, wacha nitafute huyu Derick, nitafute na Lucy wakuje hapa tujue vile tunafanya hiyo maneno. So in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Peace.